Moja nalikuwa katika roho siku moja, nikaona kanisa moja lilikuwa limeparaganyika, halikuwa sawa, na nikaumia sana, kwa nini shida hiyo imetokea. Kwa bahati nzuri akatokea kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni mwenye nafasi ya juu sana kiroho. Nilipata nafasi ya kuongea naye, nikamuuliza kwa nini kanisa kubwa linaloaminika linalojulikana, kwa nini limeparaganyika namna hii? Sioni sura ya kanisa nikitazama wazee, nikitazama mashemasi na viongozi wengine na washirika, sioni sura ya kanisa. Kwa nini? Yule mtu akaniambia shida inayosumbua leo ni kwamba washirika wengi hawajaokoka, ila wanaitwa Wakristo ni kweli, lakini wengi hawajaokoka. Ilinishangaza sana. Nilipoonekana nina huzuni sana, akaniambia usihuzunike. Akasema viongozi wengi wa kanisa, iwe ni wakuu wa idara, mashemasi, wazee wa kanisa, wengi hawajaokoka. Nikazidi kuumia sana moyo, kwa nini iko hivyo? Na nilidhani ni kanisa lile tu. Akaniambia hapana, sio kanisa hilo tu, kanisa langu lote duniani lina shida hiyo. Akaniambia usishangae kwa sababu pana wachungaji wengi, si wote, lakini wengi hawajaokoka. Niliogopa zaidi, nikaogopa mno. Mtu anawezaje kuitwa mchungaji na hajaokoka? Na wewe unanifuatilia kwenye mtandao, upate muda wa kutafakari sana habari hizi. Pima na ukumbuke sana uliitwa lini na Mungu. Na kama Mungu amekuita, ni kwa namna gani umejiandaa? Maana Mungu aliongea na Musa alipokaribia kijiti kinachowaka bila kuteketea, akamwambia, vua viatu vyako usikaribie mahali hapa, maana ni mahali patakatifu. Niliogopa siku ile. Yule mtu akaniambia, si tu kwamba kuna wachungaji wengi hawajaokoka, lakini ninasikitika kukuambia kwamba maaskofu wengi hawajaokoka. Nilisikia msiba sana moyoni mwangu. Nikapata swali nikasema, sasa tutapataje kupona namna hii? Akaniambia, nimeona vema nikupe siri hii uifahamu. Ukiona mparaganyiko, wasi mkubwa ndani ya makanisa, ujue siri hii. Washirika wengi hawajaokoka, viongozi wengi hawajaokoka, wachungaji wengi hawajaokoka, maaskofu wengi hawajaokoka. Nilisikia kuogopa sana. Nataka nikupe siri hii ndugu yangu unayenisikiliza kupitia mtandao, bara lolote unapotufuatilia, lakini na wewe uliyeko hapa, mimi niko hapa, nina muda wa nyongeza. Tusiachane kabla hujaambiwa ya kupasayo. Mimi sina muda sana, labda ikimpendeza Mungu, lakini nakumbuka 2014 nilipochukuliwa, kabla sijaruhusiwa kuingia kwenye lile lango, malaika alinionyesha faili langu na kusema, inaonesha kazi yako duniani haujamaliza, nenda utarudi hapa kazi yako ukimaliza. Kwa kuwa nimerudi na niliyopewa ni miongoni mwao ni pamoja na wewe. Nina kazi sijaimaliza upande wako. Nina kazi sijaimaliza upande wako. Kuna mtu mwingine amenisikiliza sana mpaka amekuwa mzoefu wa kunisikiliza na achukue hatua. Ujue nimerudi ili nimalizie kazi. Nina jambo la kumalizia kwako. Kuna jambo halijakaa sawa. Kuna jambo halijakaa sawa. Kuna jambo halijakaa sawa. Kuna jambo halijakaa sawa. Wimbo wetu nimetembelea mbali, sasa narudi. Bwana unikaribishe, Bwana narudi, narudi Bwana, narudi. Imba kwa bidii ndugu yangu aliyekuja mbele hapa, si kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anawaza kwa ajili yako. Unikaribishe Bwana.
Ukitaka kuua kunguni kwa kutumia maji ya moto, ni lazima ujue ugumu wa kunguni aliyo nao. Hata ukitaka kupika nyama, tambue ugumu wa nyama hiyo ina ugumu kiasi gani. Kiwango cha moto kinategemea unapika nini. Kiwango cha moto kinategemea unapika nini. Usipike kitu kigumu kwa moto mdogo. Baba yangu uliye hai, siku ile ukaniambia nirudi kwanza, kazi yangu bado. Huyu binti alikuwa bado. Ni kweli Bwana. Baba huyu alikuwa bado. Ni kweli Bwana. Na sasa unaweza kurudi wakati wowote. Kazi yako unaionaje mfalme? Baba yangu uliye hai, Baba uliye hai, umeonyesha picha wengi hawajaokoka bado. Kosa liko wapi Bwana? Pengine waumini hawakuokoka kwa sababu ya wachungaji wao. Tunakabiliwa na hali ngumu sana. Lakini Bwana ridhia sahihi. Kiangalia mkutano huu, wamesimama mbele zako. Alafu wameinua mikono juu, maana yake wanasalenda. Bila shaka wamesikiliza mwanzo hata tamati na kutafakari kwa kina, kila mmoja jambo lake. Amenyosha mkono wake Bwana. Ninaomba muangalie pale pale alipo na mkono wake umenyosha. Mwendee sasa, kwa sababu dhamira yake inaonyesha kuchukia. Dhamira yake inaonyesha kuchukia, inaonyesha kuchukia. Iwe ni uzinzi, anaonyesha kuchukia. Iwe ni umbea, anaonyesha kuchukia. Wengine wamejichafua, wameonyesha kuchukia na wako mbele zako. Damu yako inapita sasa. Na Roho Mtakatifu, niwekee alama kwa watu hawa Bwana. Iwe alama Bwana, iwe alama. Unarudi Yesu, unarudi Bwana. Ikiwa watu 5,000 wameonekana 7 ndani ya watu wangu, na wangapi kati yake? Una wangapi ndani ya utukufu Bwana? Una wangapi mahali hapa? How many people you have? How many people you have, Lord? Una watu wangapi hapa? Jipatie mtu sasa Bwana. Naomba jipatie mtu. Ameinua mikono namna hii. Ameinua mikono namna hii. Anaonyesha kusalenda. Anaonyesha kujitenga wenzangu, amejitahidi Bwana. Mwangalie sasa, mwangalie sasa. Roho Mtakatifu, rafiki yangu Roho Mtakatifu. Rafiki yangu Roho Mtakatifu, pita niwekee alama kwa watu hao. Weka alama asubuhi hii. Uwe na watu kanisa lako hili. Uwe na watu Bwana. Tusiwe na watu kama maonyesho tu ya dunia. Tuwe na watu wa kuonyesha kwenye ufalme wako. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Jaza nguvu ndani yake zaidi. Jaze nguvu sasa. Jaze nguvu nyingi. Jaze nguvu nyingi sahihi. Increase more power in the name of Jesus. Karabashakaras. Karabashakaras. Aliyekuwa na nguvu akaondolewa nguvu, mrudishie nguvu zake. Kuna watu walikuwa wamejaa roho. Roho alipoona kuna mambo yameingizwa, akaondoka. Warejeshe jioni hii. Hawa ndio watakaoweza kulia juu ya changamoto zao, ndio watakaoweza kulia juu ya majaribu, ndio watakaoweza kulia juu ya kanisa. Kwa nini tukae jangwani Bwana? Ikiwa nguvu yako ipo, hatutakaa jangwani kwa muda mrefu. Weka nguvu tena sasa. Oh, weka nguvu Bwana, weka nguvu. Weka nguvu Bwana. Weka nguvu Bwana. Weka nguvu Bwana. Weka nguvu tena kwa kiwango kingine. Karabashakaras. Ndiyo Bwana. Asante Mungu wetu aliye hai. Asante baba yangu, asante rafiki yangu. Nitengenezee. Ninaona waimbaji miongoni mwa watu hawa. Ninaona kuna waimbaji humu. Nimeona kuna viongozi humu. Nimeona kila mmoja na nafasi yake. Bwana, weka alama juu yake. Wakati shetani yuko busy kuweka alama juu ya watu, weka alama yako ya kimbingu. Weka alama ya kimbingu. Yesu baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu alikuja katua begani mwake.
Maana yake aliweka alama, aliweka alama, maana imeandikwa uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Alitumwa Roho Mtakatifu kwa umbo la njiwa akaweka alama, na mimi niweke alama leo. Gideon aliandaa maaskari wa kwenda kupigana vita, lakini uliweka alama kwa watu namna walivyokunywa maji. Niweke alama watu hapa wanaofaa kwa vita ya kiroho. Niweke alama watu watakaokuwa tayari dhidi ya kila changamoto inayotokea. Naona moto unawaka ndani ya moyo wa mtu huyu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Thank you Lord. Thank you my Lord and my God. Thank you Lord for your restoration of these people. In Jesus' precious name. Nguvu ya Bwana imekuja tena. Thank you Lord, thank you Lord. Na uliyesalia jipatie nguvu hapa. Shetani amekujaza nguvu yake hata na kutumikisha. Leo jaa nguvu ili upate uwezo wa kumshinda shetani, ili upate uwezo wa kujitetea wapo kazini kwako, ili upate uwezo. Hautaibiwa ukiwa unatazama. Watoto wako hawataibiwa ukiwa unatazama tena. Biashara yako haitaharibiwa ukiwa unatazama. Ukiwa na nguvu, ukiwa na nguvu utaitumia. Thank you Lord, thank you Lord. Weka alama tena namna hii. Karaba shakorobosika. Weka alama, weka alama tena. Weka alama, weka alama juu yao. Weka alama, weka alama juu yao. Alama ya damu ya Yesu, alama ya ushindi weka. Alama ya ushindi weka. Alama ya ushindi weka, ni alama ya damu ya Yesu Kristo. Nuru yako ikiwaka ndani yake, hakuna atakayezima hiyo nuru. Karaba shakorobosika. Mwondoe kwenye hili giza, mwondoe kwenye chumba cha giza namna hii, mwondoe kwenye chumba cha giza namna hii. Apokee neema ya upatanisho sasa, apokee neema ya upatanisho sasa. Atakasike kila mmoja kwa damu ya Yesu. Kadri anavyotakasika nguvu zako zinaongezeka. Oh, rabashiko riandarabosa. Kadri anavyochukia dhambi namna hii, nguvu zako zinaongezeka. Alikuwa najisi, sasa anakuwa safi kwa damu ya Yesu. Oh, rabasha. Watu tunaoshwa kwa damu ya Yesu. Watu tunaoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Watu tunaoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Oh, pokea utakaso kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu pokea utakaso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nguvu za Mungu zikiongezeka ndani yako. Nasikia nguvu zimekuja kwa watu. Nasikia nguvu zimekujilia. Rabasha korabasika. Kuna watu wengi wamepitia maisha magumu sana. Nilipofuatilia sana katika roho, nikaambiwa mtu huyu imebidi adidimizwe sana kwa sababu akiachiwa ni mtu mkubwa. Oh, rabasha korabasika. Pokea nguvu ya kukurudisha kwenye nafasi yako. Karabasha korabasa. Kuna watu wameonewa mno, kumbe ni watu wakubwa. Shetani habanduki kumwonea mtu huyu, maana najua siku akimwachia ni mtu mkubwa. Na mimi natangaza kuwa ni mtu mkubwa sawa sawa na nguvu za Mungu ndani yako. Karabasha karaba. Yes. Yes. Kanisa zima na lijae roho. Kanisa zima na lijae nguvu. Karabasha karabasa. Hey! Malaika mbinguni. Kanisa ndio hili, tuhudumie. Tuhudumie malaika, tuhudumie. Hudumieni kanisa hili. Oh, rabashaika. Oh, rabababasa. Karabashakorobosika. Karabasakorobosa. Karabayabasaiboria. Kila mmoja amemimina moyo wake mbele za Bwana. Nguvu zako zinamiminwa sahihi. Nguvu zako zinamiminwa sahihi. Nguvu zako zinamiminwa sahihi. Thank you Lord, thank you Lord. Asirukwe mtu, kila mmoja ahudumiwe tu, kila mmoja apewe. Kila mmoja apewe, kila mmoja apewe, kila mmoja apewe. Asiachwe mtu Bwana, kila mmoja apewe ninaomba. Kila mmoja apewe ninaomba. Kila mmoja apewe ninaomba. Sitamani kuona mtu huyo anabaki kwenye jangwa. Sitamani kuona mtu anabaki kwenye njia panda. Sitamani kuona mtu anabaki kwenye shimo. Sitamani Bwana kuona mtu huyu anabaki akiwa amezuiliwa na ukuta mzito. Sitamani kuona mtu huyu anaachwa mbele ya mlima mrefu asiyoweza kupita. Sitamani kuona mtu huyu anaachwa kwenye utelezi. Sitamani kuona mtu huyu anaachwa kwenye utelezi. Sitamani kuona mtu huyu anaachwa kwenye giza. Natamani kuona Bwana watu wako wanatoka kama neno lako linavyosema ya kwamba kwenu mnaolicha jina la Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kurukaruka kama ndama wa mazizini. Tunaomba kupokea jambo hili, e Bwana, kwa Jina la Yesu, Roho Mtakatifu atujilie, atufundishe kuwa na kicho, atufundishe kunyenyekea, atufundishe kutii, ili tutoke Bwana, ili tuweze kurukaruka kama ndama wa mazizini. Orabariba baba saibo, achilia Bwana Roho wako, Roho wako, Roho wako, kuamsha nafsi zilizosinyaa, kuamsha nafsi zilizochoka, kuamsha nafsi zilizolala. Orabashaikarabobobo, hao waliozuiliwa kwenye mashamba ambayo kila wakitaka kuyahudumia wanashangaa wamefungwa. Ninatangaza kuwekwa huru dhidi ya vifungo vigumu namna hii. Moto wa Roho Mtakatifu unapowaka sahihi, zile kamba zinaungua, wale majini wanaungua, ili wahudumie mashamba yao. Ora basira basira, kuna mahali imeandikwa ya kwamba nimekuwa mweusi mweusi kwa sababu sikupata muda wa kulihudumia shamba langu. E Bwana, siku ya leo kuna watu nimeona wamekuwa weusi weusi, hawezi kuhudumia vitu vyao, hawezi kuhudumia biashara, mashamba yao hawezi wakayahudumia kwa sababu wana vifungo. Lakini katika moto huu unapitisha moto mkali Bwana, watu wanajaa nguvu, wanajaa nguvu, wanaumbika upya, wanaumbika upya, wanaumbika upya. Pepo hataweza tena, mizimu haitakuweza tena. Pokea nguvu maradufu mwanangu, pokea nguvu maradufu mwanangu, pokea nguvu maradufu mwanangu. Hapo ulipo tayari Roho wa Bwana ameshakuona, Roho wa Bwana amekuona hapo ulipo, Roho wa Bwana amekuona. Pokea nguvu maradufu, pokea nguvu maradufu, pokea nguvu maradufu, pokea nguvu maradufu, pokea tena, nasema pokea nguvu maradufu. Karabasaka koroboshakarabas korobosiria ndarabasaya korobosiria moriamasa ditai moriamotai ditiria moria makuria marasa korabas korabasa koriamos korobosai korobos korikabo korikarabababo karabos koriamaro kori kori. Tusaidie Bwana kwa nguvu zako. Changamoto nyingi hatuziwezi Bwana, changamoto nyingi zinachanganya akili. Kwa nguvu zako tunashinda, na zaidi ya kushinda, maana tunaweza mambo yote katika wewe tutiaye nguvu. Nguvu zako, nguvu zako na zijae kwa watu wako. Karabasha, karabash, karabash, rabas, karabas, karabas. Watu wanahudumiwa taratibu namna hii, namna hii watu wanahudumiwa, watu wanahudumiwa. Mbinguni taarifa zimewafikia. Karabashaka, karabasa, karabasa, karabasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Rabashaka. Yes, Lord, yes, Lord. Ndiyo Bwana, hudumia watu wako. Yes, Lord, yes, Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes, Lord. Watu wako wanahudumiwa. Yes, Lord. Karabashaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Thank you, mighty God. Thank you, Messiah. Oh, Riababasa. Glory, glory. Glory, glory. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Riabasa. Oh, Riabasa. Karabashaka. Karabasa. Be blessed. Be blessed in the name of Jesus. Kwa namna hii unaona kuvuka mlima wowote, korongo lolote, weza kuvuka. Karabashaka. Karabashaka. Lord, I thank you. Lord, Narudi, narudi Bwana, rudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi. Naweza kurudi kwenye nafasi yako taratibu. Bwana amekutendea jambo. Tunza nguvu ya Mungu ndani yako, sitende dhambi tena. Epuka mazoea na Mungu wakati wowote. Mungu ni mkuu. Glory, glory. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. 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 Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Glory, hallelujah. Glory, amen. Baba, asante kwa kutuhudumia asubuhi ya leo. Umekuwa pamoja nasi ukinena nasi. Libarikiwe kanisa lako. Baba, usimame na kila mmoja, umsaidie kutunza mahusiano baina yake na wewe. Bwana, utusaidie. Tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi kwa sadaka zote ambazo watu wako wanakutolea, kila mmoja anayekutolea Bwana ukambariki, maana anayetoa iliyo ni ishara ya upendo kwako. Baba, ukambariki na kumstawisha, umwinue kiasi cha kumwaibisha shetani. Shetani aaibike wakati watu wako wakiinuliwa. Ninakushukuru Mungu kwa mambo makubwa hata yasiyowezekana kwako yanawezekana. Na iwe hivyo, iwe heri kwa watu wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba.